Halmashauri ilipokea fedha shilingi bilioni 200 ambazo ziliingizwa kwenye akaunti ya kituo cha afya Inyonga na kuanza ukamilishaji wa jengo la upasuaji, ambapo kituo kiliingia mkataba na loko fundi anaitwa Said Salum Ali kukamilisha umaliziaji kwa muda wa miezi 4 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020 hadi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2021 kwa gharama ya shilingi milioni 29 na elfu hamsini na ununuzi wa vifaa vyote vya viwandani ambavyo tayari vilishanunuliwa na vipo katika eneo la mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, tuko tayari, tunakukaribisha utembelee jengo hili ili uweze kutushauri na kutupa maelekezo. Tuko tayari kutekeleza.
Kwa hapa tunaona kwamba mnaendelea vizuri. Wananchi wa mjini hapa asilimia kubwa wanatibiwa hapa Inyonga B. Inyonga A kule ni mbali. Sasa Inyonga B hapa rais wetu Dr. Magufuli kupitia ilani ya uchaguzi wa CCM ameleta milioni 200. Milioni 200 tunaona progress yake inaenda vizuri. Tunachotaka hiyo tarehe 28 mwezi wa pili mzee tukabidhi kituo kikiwa salama kabisa. Na mkurugenzi, tarehe 28 mwezi wa pili naomba unipigie simu niambie mkuu, kituo kimeisha na wananchi wanaanza kupata huduma. Mimi nitakuwa na furaha sana. Tumieni vizuri pesa tunaileta. Tumieni vizuri. Na sisi hatuna shida. Tukiona mnaenda vizuri na sisi tunafarijika.